Hapa kweli limbwata imekolea nazi, tena nazi tatu shata shata tui bubu. Boss, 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 boss. Msamehe, msamehe please. Hajui atendalo.
Nimepata habari zako. Wewe na yule mpuuzi mwenzio mlikuwa mnajaribu kunifitinisha na mke wangu Sheila. Yule mpuuzi mwenzio nilishamalizana naye, ulibaki wewe tu. Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo ukome kunifuatilia maisha yangu mimi na mke wangu Sheila. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Alafu na wewe chawa wewe,
We kijana we koma we. Mimi sina huruma kama huyu binti nyoka au viumbe waloumbwa na moto. Mimi nimeumbwa na udongo, nitakutia mambata utoamini.
unataka kunipiga? Jaribu uone.
We kijana usiniletee kibesi. Mimi sijali cha limbwate wala nini, nitakutia mitama utoamini macho yako.
Diboz!
Manuva. Una bahati.
Haya KP, tunashukuru tumekuelewa. Unaweza ukaenda sasa.
Bosi, sungeniacha nimbatue kidogo huyu.
Acha nini? Ah.
Wa! Basi bosi wangu eh.
Dibozi. Asante sana.
Asante ya nini bosi wangu, wakati mimi ndo nilitakiwa nikuombe radhi wewe kwa kukuletea balaa.
Asante kwa kuniletea KP, nimefurahi kumuona.
Bosi, una moyo wa ajabu wewe. Pamoja na shombo lote lile kama muuza supu wa Vingunguti, lakini bado unamsamehe.
KP hana makosa.
Ila kweli, vipi kuhusu safari ya Kongo, ipo au shaghailisha?
Siwezi ghairisha, lazima nijitoe sadaka ili niweze kumsaidia KP.
Bosi, mimi ningeenda na wewe ili kukuongezea sapoti, ila hapo kwenye sadaka pagumu. Ugali na maharage vya mama ntilie sio vya kukosa bosi wangu.
Usijali Dibozi, wewe haina haja ya kwenda, itabidi wewe ubaki hapa ili umtizame KP.
Baby,
Abela Azizi.
yani leo nimewatolea uvivu wale wapuuzi.
We. Kina nani hao?
Si yule mpuuzi Kisai na zebu wake? Nimewachana makavu live yani. Waachane na maisha yetu baby.
Safi sana. Hapo ndipo ninapokupendea.
Baby unanipenda eh?
Zaidi ya sana.
Wow. Nakupenda pia baby.
Sasa Sheila mwanangu,
Abe baba.
hebu nataka unipake ile dawa ile kusudi niachane na habari hizi za kujikuna kuna.
Baba.
Haya nini tena?
Ah, hamna. Baby, hebu naomba uende chumbani niongee na baba mara moja. Baba, unataka kupaka ile dawa unaiamini?
Ndio mwanangu, nimetokea kumwelewa yule mganga. Tulipoteza muda tu kwa yule pachake Baba Levo. Kujua mimi ni mganga, kumbe ni afeki mtu. Hebu nipake bwana.
Simaanishi hivyo baba.
Haya unamaanisha nini?
Ninachomaanisha ni kwamba unaiamini ile dawa uliyopewa na yule mganga ni ya ukweli? Kwa maana ile siku mganga Dibozi alikuja kumchukua KP humu ndani kishirikina na akampeleka kilingeni kwake. Na pia leo tumemfuma humu ndani akiwa anataka awashe dawa ya kumsaidia KP. Na ukumbuke kuwa ile dawa alikuwa nayo yule mganga pekee. Swali la kujiuliza hapa, Dibozi amepata wapi hiyo dawa? Na kama binti nyoka aliweza kujigeuza kwa umbo lako, anashindwa vipi kujigeuza kwa umbo la mganga? Na kama waliipata kwa yule mganga, waliipata kwa njia gani?
Ya kweli kasheshe. Da. Unajua mwanangu, kuna mtu unakuwa na akili sana. Hizo utakuwa umelizi kwangu. Maana mimi nilikuwa wa kwanza darasani. Nataka kuambia. Haya sasa tunafanyaje hapo?
Baba, huu ni mtego. Sasa ili tuthibitishe, inabidi tumpake mtu hii dawa tuone itakuwaje.
Hapo tunampaka nani?
Tumpake KP.
KP hapana. Maana huyo ni mkwe wangu. Unadhani KP akizulika itakuwaje?
Ah baba, haijalishi. KP kashakuwa zuzu kwangu. Hata akizurika hawezi kufanya maamuzi mengine.
Ah. Kwa KP hapana. Labda tumpake yule cha wa Dibozi.
Kweli eh?
Hiyo nzuri hiyo, nimeipenda.
Hii ni nzuri. Sasa tutampatapataje ili tumpake?
Ni rahisi baba. Tumtumie KP.
Kweli eh?
Ndio.
Ndio maana nasema umefuata akili zangu kabisa copyright. Kajichuliza kwake kasuku ololo. Hataki maneno, hataki matata.
Baba basi. We KP.
Naam.
Njoo mara moja.
Zebu, ni bora ukagairisha huo mpango wako. Huko unakotaka kwenda ni hatari, wazazi wako wamesikitika sana.
Potelea mbali Malkia, mi nataka niende ili nimsaidie KP.
Unawasikitisha wazazi wako Zebu. Kumbuka nyoka mwenzio Suraj anasubiria kukuoa.
Mi sitaki kuolewa na Suraj.
Sawa, nitawafikishia hizi taarifa. Ila alisema kama utakataa atakuja kukufuata huko duniani.
Mwambieni asijisumbue, moyo wangu haupo kwake.
Sawa, maamuzi ni yako.
We kijana, sikia nini?
Dibozi, sikia.
Hebu lete hiyo kwanza.
Sasa sikia.
Ongea.
Sikia. Akili zangu sasa zimekaa sawa na nimegundua kwamba nimemkosea sana Zebu. Sheila na baba yake kwa sasa hivi nimewafungia chumbani. Sasa nimefikiria namna nzuri ya kumwomba Zebu msamaha. Nataka nimfanyie surprise. Kuna mzigo humu ndani, nataka unisaidie kubeba ili tumpelekee Zebu.
Kwanza hongera sana. Kijana wetu amerudi. Safi sana. Huyu sasa ndo KP ninayemjua mimi, sio yule Zaita Zaula zumbukuku, ulimwengu upo huku. Aya, hiyo zawadi iko wapi? Tumfanyie surprise.
Ipo ndani, twende. Ipo sebuleni.
Kuna 10,000 nyingine,
Ipo ndio.
lakini itabidi sasa uniachie niibebe mimi ili nipate ujiko kwa Zebu.
Sawa, haina shida.
Chawa.
Sawa.
Uchawa wenye faida, uchawa wenye faida, uchawa, uchawa, we uchawa, wewe. Uchawa wenye haya, iko wapi sasa zawadi yenyewe? Hey! Nini? Kitu gani? Nini hicho kinaendelea jamani?
Tulia we chawa, tukufanyie majaribio.
Majaribio ya nini? Wasimtalikoma. Ah, jamani, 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 jamani. Hebu sikilizeni. Listen up you imbeciles. If you guys are not going to leave me alone, I'm going to scream. I'm counting 3. 1
Tulia, tulia we chawa Pro Max.
2 3.
Je.
Ah! Hii sando nini? Ndo nini? Hii vijuso vile.
Sheila mwanangu, hii dawa inaonekana ndo yenyewe, mbona Dibozi haijamzuru?
Abeba. Eti eh? Inawezekana baba.
Hii hivi nye wewe nimezunguka na wazimu hapa, si ndio?
We, usivuke mipaka. Usitutukane, toka.
Hii nitoke, ulinileta wewe, ulinileta wewe. Naomba ile 10,000 ulioniahidi.
Mwanangu, hii dawa itakuwa inafanya kazi, hebu nipake.
Kwani namna gani hapa? Hebu nipisheni mie.
Ah, wacha we. Ah, goma la mtende, ningeleza kadi rudi. Eh.
Ikoma, ikoma.
Eh.
Ikoma.
Wacha we. Malimba. Changanya baba, changanya. Piga na huko, ona kuna na huko. Ehe. La mtende, piga na malimba. Eh.
Nisaidie mwenzio. Likoma. Kuja kunisaidia mwenzio.
Labda ngoja nikusaidie maana mimi mzoefu.
Ndio. Nashukuru. Kisha nini mwenzio?
Hicho cha kujikumia kinakuna vizuri hicho. Tumia.
Mimi nini acha masiara mzee Likoma, mimi nawashwa mwenzio.
Ah, sasa unataka mimi nikukune kwenye kitambi? Haya, kaa vizuri basi na mimi nikukune hapa. Wapi huko?
Eh, kune hapa.
Ai! Nikune basi kwanza na mimi.
Na wazimu nini?
Kuna hapa basi.
Nipishe huko. Ila mzee Likoma, hapa siwezi kufikia hapa.
Na tukunane basi, yani unajua kanange.
Nisaidie.
Ta. Twende kwenye kilinge cha kujikuna huko.
Unacho.
Fanya haraka. Sikiliza we tapeli.
Wewe, usiniite tapeli mzee Likoma.
Nikuite nani? Basi we chawa.
Eh, ni bora uniite chawa kwa sababu ndo cheo changu ndo kinachoniweka mjini.
Eh. Sasa sikiliza we. Unanisikiliza?
Nakusikia vizuri, unasemaje? Tatizo lako unazungumza sana mzee Likoma. Ah.
Sikia sasa. Wewe si ni chawa nani wa Zebu yule binti nyoka.
Exactly.
Sasa sikiliza. Yule si ana uwezo wa kututibu huu ugonjwa.
Sio kututibu, ana uwezo wa kunitibu.
Ehe, hapo hapo nitakiwa sasa tuongozane kule. Mimi nitakuwa nyuma yako, sawa?
Leo hii Leo hii uongozane na mimi kwa Zebu wangu, huduma nimpe mimi za uchawa, wakakutibu na wewe.
Nisikilize basi. Sasa sikiliza.
Unalo.
Utakuwa unatembea ile hatua, tukikaribia tu pale, sawa? Umeshanielewa? Utamwambia akuponyeshe na mimi huku nyuma yangu nitapona, si umeshanielewa?
Ah, sawa, ila huo una 10,000. Huwezi kupata huduma ya bure.
Eh?
Huo una 10,000 ya kunipa. Ni ahidi tu.
Asituondoke.
Limeisha eh? Subiri kwanza mzee Likoma. Mimi bila 10,000 siendi. Unanipelekaje bila 10,000?
Bwana unaongea sana. Hebu twende basi.
Niahidi utanipa 10,000 unipa?
Nitakupa.
Haya, kuna hapo, kuna hapa.
Sasa sikia sasa, usiende hivyo kama ng'ombe. Wewe unaenda mbele, mimi nitakuwa nyuma yako kule. Kama sungura vile.
Ah, imeisha hiyo. Jitahidi asikuone. Zebu, naomba unisaidie mkuu. Huyu mshenzi hapa, yeye na mwanae wamenicatfish, wamenipaka yale madawa tuliwategea waweze kuoshwa. Mimi sasa hivi naoshwa mwili mzima kama anavyooshwa yeye. Naomba unisaidie. Nisaidie Zebu. Nisaidie. Ah!
Umepona.
Uchawa wenye faida, uchawa wenye faida, uchawa wenye faida, uchawa, uchawa.
Dibozi Manuva Digala, mkulu wa kukaya, kula chuma hicho.
Na wewe umepona.
Yaani pamoja na kukufanyia yote hayo, umeniponyesha tatizo langu. Mimi niseme tu lazima nitalilipa hili, nitatoa fadhila, nitakuwa chawa wako. Huyu Baba Levo mimi nitakuwa ichi baba.
We, tusitake kuharibiana vibarua hapo. Nataka kuwa chawa, napitia kwa supervisor kwanza, ndo mambo mengine anafuata.
We nini nawe bwana? Zebu, naomba basi at least niwe chawa wako.
Sihitaji.
Unaona? Mimi ndo
Yaani we binti safi sana. Nakwambia mimi nitakuwa chawa wako hata kama hutaki.
Hilo.
Dibozi, mi ndo naenda ile safari.
Manuva.
Niombee.
Usijali bosi wangu, nakutakia kila laheri.
Bosi. Vipi bosi? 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 Vipi? Pole sana bosi wangu. Vipi, umefanikiwa?
Nimefanikiwa, lakini nimeumia sana.
Hii, jamani bosi, usiseme hivyo. Umeumia sana.
Kuumia kwangu sio ishu. Dawa hii hapa nimeipata, lakini KP anatakiwa aimeze akiwa amelala.
Oh, kipengele cha kwanza hapo ni kwa namna gani tutamfanya KP alale.
Sasa mkwe wangu, hebu njoo tuzungumze chumbani huku mara moja.
Naam baba. Ah baba.
Njoo nikunong'oneze kitu hapa. Hebu inama basi niku. We Sheila, unafanya nini hapo?
Baba, namwaga mafuta taa kama kawaida, kuweka ulinzi ili binti nyoka asiweze kuingia ndani. Si unajua tena?
Ah, ngoja kwanza, hebu achana na hapo kwanza. Kamalizie kule nyuma kule, hapa nitamalizia mwenyewe.
Baba, kumbuka we ni msahaulifu, usije ukasahau.
Sasa we achana na hapa, mimi nitamalizia mwenyewe. Si unajua anza nikapakoleza hapa. Ili binti nyoka asipite. We nenda tu malizia huko.
Sawa.
Sasa bosi, nipe hiyo dawa niende nikampe. Hilo swala la kuhusu kulala sijui itakuwaje, lakini mimi ikiwezekana pale nitavamia kinguvu, nitamkamata KP, nampa dawa hiyo. Au unasemaje bosi?
Hapana, hii dawa natakiwa nikampatie mwenyewe. Ila nasikia harufu ya mafuta taa, siwezi kuingia humu ndani Dibozi.
Hii sasa ngondo. Da.
Twendeni, njia ipo huku.
Koma.
Mikasa na maisha ya